بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammad الصادق الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Naam, kama tunavyofahamu ya kwamba jambo ambalo limetukusanya hapa bila shaka ni jambo la ilmu, kutafuta ilmu na kuisoma dini ya Allah tabaraka wa taala. Nilikuwa na nukta chache za kuzungumza kuhusiana na hii safari ya kutafuta ilmu. Sisi wanafunzi ambao jambo letu ni kutafuta ilmu, hatuna budi kuzinduka na baadhi ya nukta ambazo zitatusaidia katika safari yetu hii ya kutafuta ilmu. Zipo nukta nyingi za kuzungumza, lakini tutazungumzia chache katika hizi. Nukta ya kwanza, almuslimu mukallafun bitalabi alilmi an-nafi'i duna ad-darri. Muislamu ni mwenye kukalifishwa kwa jambo la kutafuta ilmu yenye manufaa. Muislamu ni mwenye kukalifishwa kwa jambo la kutafuta ilmu yenye manufaa pasi na kujidhuru na kujiletea madhara katika hilo. Jambo hili la kutafuta ilmu ni jambo ambalo Waislamu wamekalifishwa nalo, ni jambo la wajibu kwao. Allah tabaraka wa taala anasema, fa'lam annahu la ilaha illa Allah, fahamu ya kwamba hali ya shani hakuna muabudiwa wa haki isipokuwa Allah. Wastaghfir li dhanbik, nataka msamaha kwa ajili ya madhambi yako. Walilmu'minina walmu'minat, na watakie msamaha waumini wa kiume na wanawake. Allah tabaraka wa taala katika aya hii ameanza na ilmu kabla ya kusema na kufanyia kazi, kuonesha kwamba ilmu ni jambo la lazima. Lakini pia Allah tabaraka wa taala anasema, fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun, waulizeni watu wenye ilmu ikiwa nyinyi hamyafahamu majambo. Hapa pia Allah tabaraka wa taala anahimiza kuhusiana na watu kujifungamanisha na watu wa ilmu, na miongoni mwa njia za ilmu za kusoma ni kuuliza. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo imesimuliwa na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, kutafuta ilmu ni jambo la faradhi mno. Faridatun ni jambo la faradhi mno, ala kulli muslim, juu ya kila Muislamu, ima moja awe mwanaume au awe mwanamke, ima moja awe mtu mzima au awe ni kijana. Jambo la kutafuta ilmu ni jambo la faradhi mno juu ya kila Muislamu. Kwa hivyo sisi tumefungamanishwa na jambo hili, hasa hasa sisi ambao tunajifungamanisha na da'wa salafia, da'wa hii almubarak, tutakiwa tujitahidi sana na kujifungamanisha sana na swala hili, na huu ni msingi miongoni mwa misingi ya ad-da'wa as-salafia. Jambo lingine muhimu la kuzingatia ni kufahamu sasa ni ilmu ipi ambayo inazungumzwa katika sheria. Ayati mbalimbali zimekuja kuzungumzia jambo la ilmu, na hadithi nyingi pia zimekuja kuhimiza kuhusiana na ilmu, bali wanachuoni wanatuhimiza sana kuhusiana na ilmu, bali ikitajwa kwamba ilmu yenye manufaa. Swali la msingi sasa, hiyo ilmu ambayo inakusudiwa ikitajwa katika maandiko ya Qur'ani na Sunna na ikisemwa na wanachuoni, wanakusudia ilmu gani? Hiyo ndiyo nukta ya pili. Al-ilmu an-nafi'u huwa al-kitabu was-sunna ala ma kana alayhi as-salafu as-salih. Elimu yenye manufaa ni elimu ya kukifahamu kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ndio elimu yenye manufaa, kwamba mtu akakifahamu kitabu cha Allah na akafahamu sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam ala ma kana alayhi salafu salih, juu ya yale waliokuwa nayo as-salafu salih, kama vile walivyofahamu wao na wewe ufahamu hivyo. Al-Imam Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala anasema, wal-ilmu an-nafi'u min hadhihi al-ulumi kulliha Dabtu nususi alkitabi wassunna wa fahamu maaniha, na elimu yenye manufaa katika hizi elimu zote ambazo watu huzitafuta ni kukidhibiti kitabu cha Allah, kudhibiti maandiko ya kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa fahamu maaniha, na kufahamu maana zake. Hiyo ndiyo ilmu yenye manufaa, kwamba mtu akajipinda na akajitahidi katika kukifahamu kitabu cha Allah kwa kusahihisha kisomo chake, akahifadhi, akajua na maana zake, akasoma na masomo ambayo yatamsaidia kama somo la tafsiri, usulu tafsiri, akasoma na misingi na kanuni kama vile tajwidi. Mtu akakidhibiti kitabu cha Allah, maandiko yaliyomo kwenye kitabu cha Allah, na akafahamu maana zake. Vivyo hivyo akafahamu sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasoma hadithi, akasoma na fani zake kina mustalahu, akasoma ilmu rijal na mfano wa ilmu kama hizo ambazo zitamsaidia yeye katika kujua sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtu huyu ndio aambiwa kwamba anatafuta ilmu yenye manufaa. Leo hii watu wengi, hususan wanaharakati na watu wengine wajinga, wamekuwa wao wakisimama wakitaja jambo la ilmu wanasema kwamba Allah hajasema tusome ilmu gani. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Hajasema usome nini, wanadai hivi. Kwa hiyo soma. Hapo wanahamasisha watu hapo, kwambia sisi tunataka mawaziri wengi sana Waislamu, tutoe wabunge, madaktari, mainjinia. Ushahidi, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Unajua tukishakuwa hivyo wengi, kutakuwa na uwezekano mkubwa wa kupata dola. Sasa swali la msingi ni kwamba kwani hatuna mawaziri Waislamu? Hawapo? Wapo wengi. Wabunge wapo, mainjinia, madaktari, waalimu wapo. Sasa mbona bado kuna kulegalega hapo kwenye hiyo dola, ziko ni nini kama wenyewe wanavyodai? Wamekiuka msingi. Kwa ilmu yenye manufaa, ikitajwa ilmu kwenye maandiko ya Qur'ani na Sunna, hakuna kinachokusudiwa isipokuwa ilmu ya kisheria, kukidhibiti kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya vile walivyokuwa wema waliotangulia. Akasema rahimahullah, wattaqayyudu fi dhalika bilma'thuri ani sahabati wattabi'in, na kufungamanisha huku kufahamu na kuifahamu Qur'an na kufahamu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufungamanisha vitu hivyo juu ya mapokeo yaliyopokewa kutoka kwa maswahaba na matabi'i watabi'ihim, na wale waliowafuatia hao, fi maani alqur'ani wal hadith, katika kufahamu maana za Qur'ani na hadithi. Leo hii watu wamekuwa ni wajanja wajanja. Mtu aona kwamba aweza akajifungia ndani kwake, akatafuta mwenyewe Bulughul Marami yake ya Kiswahili, akajifua vizuri, Kapewa kipindi msikitini akafundisha. Kuna bwana mmoja mahala fulani hivi alishawahi kunifata siku moja, "Ustadhi bwana, nataka unisomeshe." Kisa aliniona kuna mtu namsomesha. Kaambia sawa, lakini mimi nataka unisomeshe bulughu. Unataka usome bulughu eh? Umesoma kitabu gani cha hadithi? Vingi, nimesoma vitabu vingi. Nitajie. Nimesoma tu vitabu vingi. Mietu hadithi umesoma? Nimemaliza juzuu zake zote zile, ndio nimemaliza. Arbauna Nawawiyya nimemaliza. Umdatul Ahkami, unajua hiyo sasa nilinunua kitabu kimoja hivi cha Umda nikakisoma soma, nikaona sielewi, nikaachana nacho. Huyu atakasome bulughu kaja na kitabu chake atakasomeshwa. Hivi ndivyo walivyokuwa watu wengi, bali wengine wajifungia yeye tu, hana haja na mwalimu, apitia na yeye baadaye tayari amekuwa ni shekhe. Sisi tumjua bwana mmoja hivi sasa hivi ni imamu msikiti X. Yule bwana tulikuwa tusoma naye sisi darasa fulani hivi, bali tulikuwa tumsomesha, mwalimu atuachia kwamba wasomesheni hao. Sasa hivi ni bonge la imamu msikiti mmoja hivi, avurumisha balaa, nasikia asomesha mpaka bulughu pia na huyo bwana. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo lisilotatikana, bali wengine wamekuwa wanaona kwamba wao kama wao wanajitosheleza kwa sababu wajua sana lugha, na wala si kweli kwamba wajua sana lugha, bali mikwara tu, kwa vile kasoma Durusu Lughati Al-Arabiyya juzuu moja, si amna aliongezaga na ajurumia yake, umwambie kitu. Tafsiri ya Qur'ani yeye ipo vizuri, ukimwambia aya hiyo Abdullah bin Abbas asema hivi, akwambia aya ambayo ipo wazi hii. Bali wengine wamekuwa wao hawataki sunna. Ukiwaambia aya hiyo maswahaba wasema hivi, wanasema hapana, usituletee habari za maswahaba hapa. Fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun dhalika alkitabu la raiba fihi. Hadithi za nini hapa? Tuambie Abu Huraira wakazi gani? Kwa hivyo likuwa la sawa watu wafungamanishi ufahamu wa kuifahamu Qur'ani na Sunna na kufahamu maana zake kwa vile ambavyo walivyofahamu wema waliotangulia, wakiwa maswahaba na matabi'i na wale waliowafuatia hao kwa wema katika aimma ambao wameishi katika zile qurunul mufaddala na baada yao, tunatakiwa arejee huko. Jambo lingine la msingi ni kwamba ukishafahamu ya kwamba Muislamu amekalifishwa na jambo la kutafuta ilmu, pili tukafahamu ya kwamba ilmu ambayo inakusudiwa ni ilmu yenye manufaa, na ilmu yenye manufaa ni kukifahamu, kukidhibiti kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kujua maana zake kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Linalotakikanwa sasa katika kuiendea hiyo ilmu na kujifunza kutoka kwa mtu aliye sahihi. Alilmu nafi'u ma'khudhun min al-alimi al-amili as-salafi bi akhlaqin wa aqidatin wa atharin hamida. Ilmu yenye manufaa inachukuliwa kutoka kwa mtu alim mwenye ilmu. Pili, al-amil, mwenye kuifanyia kazi ilmu yake. Sio tu ana ilmu Ana ilmu nyingi bwana yule, ajua balagha yule, wewe ajua jambo kadha, lakini ukimtizama kana kwamba si mtu wa ilmu. Si hivi, awe ni mtu wa ilmu. Pili, awe ni mtu amil, ni mwenye kufanyia kazi ilmu. Tatu, awe ni mtu salafi, ni mwenye kufuata njia ya wema waliotangulia. Si hivyo tu, dhi akhlaqin, awe ni mwenye tabia nzuri, tabia njema yenye kusemwa vizuri katika jamii. Si hivyo tu, wa aqidatin wa atharin hamida, na awe na itikadi na athari zenye kusemwa vizuri. Aweza kawa mtu akawa ni ana ilmu nyingi alafu mlevi. Maonaje hapa? Shekhe apiga tungi sana, kalewa, akitopokwa pombe zikitoka afundishi, toka hapo waleo, tabia mbovu. Kwa hivyo mtu anapoambiwa kwamba atafute ilmu yenye manufaa, ilmu ya kisheria, haimaanishi tu kwamba waenda tu kusoma. Somesha nini? Hadithi. Awe wakaa wasoma. Hapana, bali atakiwa awe na sifa hizi ambazo tumezitaja. Jambo hili lina athari kutoka kwa aimma rahimahumullahu ta'ala. Al-Imam Muhammad ibn Sirin rahimahullahu ta'ala asema athari maarufu, inna hadha al-ilma din fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, hakika hii ilmu hii ndiyo dini. Elimu hii ya kisheria ndiyo dini yako hii. Basi tizameni kutoka kwa nani mnachukua dini yenu, kwa maana ni kutoka kwa nani mnasoma. Mnasoma kwa nani? Si kila mtu basi watu wanakaa tu wanasoma. Hapana. Kiuliza nini amesoma Misri huyo, si hivyo. Lakini pia jambo kama hili pia amelisema al-Imam Abul Aliya rahimahullahu ta'ala, kuntu arhalu ila ar-rajuli masirata ayamin fa atafaqadu salatahu fa in ajiduhu yuhsinuha wa yuqimuha aqamtu alayhi wa katabtu anhu wa in ajiduhu yudayyi'uha rahaltu anhu wa qultu hadha lighairi salati adya'u. Anasema rahimahullah, nilikuwa mimi ninafunga safari, ninasafiri kwenda kwa mtu fulani hivi mwenye ilmu, masafa ya masiku kadhaa. Anasema nikifika kwa huyo mtu, kwanza naanza kuulizia, naanza kupeleleza kuhusiana na swala yake. Ya swali, anazidumisha swala tano, anaziswali kwa wakati, bali hata sunna pia. Anasema nikimkuta mtu huyu ni mwenye kufanya uzuri katika swala yake, basi nakaa kwake, nasoma kwake na naandika hadithi kutoka kwake. Lakini fa in ajiduhu au wa in ajiduhu yudayyi'uha rahaltu anhu, nikikuta kwamba ni mwenye kupoteza swala, nafunga safari kuachana na yeye, naondoka. Wa qultu, na ninasema hadha lighairi salati adya'u, mtu huyu kwa isiyokuwa swala ni mwenye kupoteza zaidi. Kama swala azipoteza hivi aharibu, je, isiyokuwa swala itakuwaje? Manake mimbabi aula kuwafunga safari huyo aondoke. Ni wangapi katika mashekhe huko hawaswali? Bali shekhe, sheikhul qarya, shekhe la kijiji haswali, Na akiswali anaswali bila udhu. Kiuliza nini mi wali? Akamwambia mimi nishaswali. Mbona uswali? Nishaswali Madina Sheikh. Umeswali Madina upo hapo hapo utakuona. Nishaswali Madina. Nishapiga swala ya Al-Haramain. Kaa hapa hapa. Na ni watu ndio mashehe wa watukuza, ndio mashehe zao. Bali akitema kohozi shekhe kama huyu alifiki chini, ishadakwa. Mtu ajifuta. Achukua baraka. Shekhe haswali. Wali huyo. Sasa kwa anafuatiliwa mtu, anachunguzwa aswali. Ikiwa anafanya vizuri kwenye swala, basi itakuwa na mambo mazuri na mambo mengine pia anafanya vizuri. Watu wanakaa chini wanasoma. Ikiwa anapoteza swala, watu waondoka na wanasema kwamba mtu huyu kwa isiyokuwa swala ni mwenye kuharibu zaidi, ni mwenye kuipoteza zaidi. Kwa hivyo swala hili la kujipamba na tabia njema, makarimul akhlaq, ni jambo zuri, ni jambo ambalo linatatikanwa hasa hasa kwa sisi ambao tunajinasibisha na hii dawa. Watu wengi wamekuwa wakiharibu kutokana na njia zao mbovu za ulinganizi, tabia mbovu, susuwavu katika dawa. Mtu kishakubali kukaa chini kusoma, muamala anaofanyiwa kana kwamba mtu mmoja hivi muanidi, mara akapigwa radi mwanafunzi ikiwa mihadhara 6 achapwa. Sasa kwa nini usingemuita mnasihi? Bali unakuta akiwa na makosa pia hamwambii, yupo naye tu kila siku ampa muanaka, akhun karim, barakallahu fik, mashallah. Haribu, kosea, teleza, ndio utajua kwamba haujui, chapwa vibaya. Sasa hili si jambo la sawa. Lakini pia maneno kama hayo pia aliyasema al-Imam Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, kunna idha aradna an naktuba 'ani ar-rajuli sa'alna anhu hatta yuqalu lana au hatta yuqalu lana aturiduna an tuzawijuhu. Asema rahimahullah, tulikuwa sisi tunapotaka kusoma kwa mtu fulani tunaanza kumuulizia tabia zake, ye yupoje, marafiki zake ni kina nani, mpaka tunaulizwa kwamba vipi mnataka muozeshe au mnapekua pekua hivi. Hivi ndivyo alivyokuwa as-salaf, tofauti na sisi leo hii. Tuwaingia zake tu YouTube huko, kakuta bango moja zuri, shekhe mmoja ana remba kubwa mpaka magotini hivi, aona huyu ndo shekhe huyu, jishekhe hilo, basi asoma. Bali mwingine ukikutana naye akwambia, shekhe, ndio mimi nakufuatilia sana shekhe, tupo pamoja sasa, darasa zako mimi nipo. Sasa mbona darasani huonekani? Tupo pamoja shekhe, yaani audio zako mimi hazinipiti. Audio hazikupiti, upo darasani unasoma kwa audio. Je, mustawa wako uliokuwa nao ni wa kusoma kwa audio? Hilo pia jambo lingine. Si kila mtu tu afungulia asoma. Kwa hiyo hilo si jambo la sawa. Na hili swala la kuwa na adabu mbovu na tabia mbaya, tufahamu ya kwamba mtu akiwa na tabia mbovu, hata ile ilmu yake pia inakuwa inaliwa na zile adabu zake mbaya, adabu zake zilizokuwa mbaya na tabia mbovu zinakuwa zinakula ile ilmu yake. Hata akiwa na ilmu, ile athari ya ilmu Haionekani, bali ilmu anayokuwa nayo haimsaidii au anakuwa anashindwa kuwasaidia watu kwa hiyo ilmu aliyokuwa nayo, kwa sababu ya ubaya wa tabia yake. Kwa hiyo suul adabi yahrumu wa yaakulu alilma an-nafi' kama yaakulu an-naru al-hatab. Adabu mbaya inanyima ilmu. Kama mtu hana ilmu, akiwa na adabu mbovu hawezi kupata ilmu. Na ndiyo maana miongoni mwa risala ambazo zitasomeshwa hapa ni risala kuhusiana na adabu. Tujifunze hizi adabu, tujipambe na adabu zilizokuwa njema. Kwa hivyo adabu mbaya inanyima ilmu. Mtu akiwa na adabu mbovu basi hapati ilmu, na inakula ilmu. Kama mtu anayo hiyo ilmu, elimu yake inakuwa ni yenye kuliwa, ni yenye kupotea, kama vile moto unavyokula kuni. Al-Imam Al-Ahnaf rahimahullahu ta'ala ana maneno mazuri, anasema al-adabu nurul aqli kama anna an-nara fi dhulumati nurul basar. Adabu hii ni nuru ya akili. Akili inapata nuru, mtu anakuwa anafungukiwa na mambo katika kujifunza kwake kwa sababu ya kujipamba kwake na tabia njema. Kwa hiyo adabu ni nuru ya akili, kama vile inavyokuwa moto katika kiza ni nuru ya macho. Mtu akiwa kwenye kiza akiwasha moto au akawasha tochi, anapata kuonea njia, anapata kuonea vitu vyake. Vivyo hivyo ndivyo inavyokuwa ilmu. Kwa hiyo adabu inakuwa ni nuru ya kuimulikia ile ilmu. Mtu akawa afahamu, aelewa. Al-Imam Ibn al-Mubarak rahimahullahu ta'ala anasema la yanbulu ar-rajulu binaw'in min al-ilmi ma lam yuzayyin 'amalahu bil adab. Hapati utukufu mtu yoyote kwa aina yoyote ya ilmu ambayo amejifunza muda wa kuwa hajajipamba na adabu iliyokuwa nzuri, muda wa kuwa hajajipamba, hajayapamba matendo yake na amali yake na adabu iliyokuwa nzuri, hawezi kupata faida na hiyo ilmu, hawezi kupata utukufu kwa hiyo ilmu yake. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala kamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fabima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Na kwa sababu ya rehma itokayo kwa Allah, wewe Muhammad umekuwa mlaini kwao hao masahaba, na lau ungelikuwa fedhuli, una tabia mbaya, msusuwavu wa moyo, moyo mgumu, miamala mibovu, hao waliokuwa pembezoni mwako wangelichanguka, wangekukimbia. Na ndio utakuta baadhi ya walinganizi wanakimbiwa na wanafunzi, bali unakuta mtu hawezi kuamiliana na wanafunzi aliyokuwa nao, kila siku wamkimbia, kuwepo ameondoka, kuwepo fulani pia alikuwa anamtizama kwa macho yote, kamkimbia. Tabia mbaya zinawakimbiza watu. Kwa hivyo Mtume aambiwa, lau ungelikuwa fedhuli, una tabia mbaya, tena una moyo mgumu, msusuwavu. Lakini pia al-Imam Abu Zakaria Al-Ambari rahimahullah asema, ilmun bila adabin kanarin bila hatab wa adabun bila ilmin karuhin bila jism.
Elimu bila ya adabu, tukawa na elimu nyingi, kasoma sana, adabu mbovu, ni kama vile moto bila ya kuni. Moto unawaka alafu hamna kuni, hamna mkaa, manake hamna moto hapo. Kwa maana hiyo pia kwa mtu huyu hakuna elimu, ndo maana yake. Lakini pia na adabu bila ya ilmu, na elimu pia bila ya adabu, au na adabu bila ya ilmu. Tukawa na adabu nyingi alafu hana ilmu, ni kama vile roho ambayo haina kiwiliwili. Elimu bila ya adabu ni kama moto bila ya kuni, na adabu bila ya ilmu ni kama roho isiyo na kiwiliwili, kinyume chake. Kwa hivyo mtu atakiwa awe kati na kati, awe na ilmu, awe na adabu. Yote mawili hayo yanatakikana. Kwa hivyo najihusia mimi mwenyewe sambamba na kuzihusia nafsi zenu juu ya kujipamba na swala hili la akhlaq. Leo hii ikifika katika baadhi ya sehemu ukijulikana kwamba we ni mtu wa sunna, khalas, kuna baadhi ya miamala inakuwa ni migumu. Kuna baadhi ya sehemu ukipeleka posa, nani salafi, chana nao hao. Hao ndo wale wanaoa na kuacha, ndo wao. Kumbe kuna kidume huko kilishachafua, kawa tabia yake ndiyo hiyo, au watu wawili watatu. Nani hao? Hao ndo wale hawasalimiagi, ndo hao ndio wale hawasalimiagi, hao ndio wale matapeli. Kumbe kuna bwana mmoja huyo alikuwepo huko akijinasibisha na dawa, katapeli watu, kaharibu watu. Wanashindwa kufanya baadhi ya miamala katika baadhi ya sehemu kwa sababu watu wameshaharibu, tabia mbaya. Na hili mara nyingi linakuwa kutokana na sababu mbili ninavyoona. Sababu ya kwanza ni kutokana na kukosa malezi, kukosa malezi ya walimu. Kuta mtu kasoma soma tu kapitia sehemu fulani hivi kakaa hajamaliza kachomoka, wala kaenda huku kasoma, wala kapita na kule hivi, kila sehemu atulia, dokoa dokoa. Akija kukaa sehemu sasa kufanya dawa, utaona madudu yanayokuwepo. Mara kafarakanisha hapa, yule na yule hawazungumzi, mara kakata fungu. Msikiti kuna timu mbili, yeye ana kundi lake, yule ana kundi lake, hawaelewani. Ukifuatilia utaona kuna hii kadhia, utaona kwamba akakosa malezi, au la sivyo mwalimu ambaye alikuwa akimlea pia tabia zake ndio hizo hizo mbovu, tabia mbaya. Na lingine kubwa la kulizingatia ni kwamba tufahamu ya kwamba mwalimu wako ana athari kubwa ya kukuathiri wewe katika elimu yako. Na ndiyo maana tunavyoambiwa kwamba tuangalie tunasoma kwa nani, takiwa tutizame, tuwe makini sana katika kipengele hiki, kwa sababu mwalimu ni mtu ambaye anakuathiri wewe kwa asilimia kubwa kwenye elimu yako na kwenye dawa yako. Mara nyingi fuatilia, angalia walinganizi mbalimbali, utakuta asilimia nyingi huwa wanaendana na walimu zao. Ukiona mtu wa hovyo hovyo, miamala mibovu, we tizama tu. Ni mara nyingi inakuwa hivyo. Pia hutokea mara chache ikawa ni kinyume chake. Inaweza kuwa mwalimu yupo vizuri, ana tabia nzuri, mwanafunzi akawa bomu, kiasi kwamba mwalimu akiambiwa fulani mwanafunzi wako, asema simjui mimi. Asikia fulani alipita alisoma hapo markazi fulani, hapana, alikuwa anahudhuria hudhuria tu hapa, namuona msikitini hapa, basi amkataa kwa sababu tabia zake mbovu.
Lakini jambo lingine, jambo la msingi sana tufahamu, kila ambapo unapofanyia kazi elimu yako na ukaongoka kwa hiko kidogo ambacho umejifunza, ndio kadiri Allah anavyokuzidishia ilmu. Kullama amilta wahtadaita bima alimta min alilmi an-nafi'i zadaka Allahu ilman wa nafa'a Allahu bi'ilmika al-ibada wal bilad. Kila unapofanyia kazi kile ulichokisoma, kile ambacho umejifunza na ukaongoka wewe kupitia hiko ambacho umejifunza katika ilmu yenye manufaa, ndivyo kadiri Allah anavyokuzidishia ilmu, na ndivyo kadiri Allah anavyowanufaisha waja na miji kupitia wewe. Allah tabaraka wa taala anasema, walladhina ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwahum, na wale ambao wameongoka, wamefuata muongozo, tunawazidishia wao huda na tunawapa wao uchaji wao. Al-Imam Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala kwenye kufasiri aya hii kwenye Fathul Qadir asema, zadahum huda ay zadahum imanan wa ilman wa basiratan fid din. Kwa hiyo wale ambao wameongoka, wamefuata muongozo, tunawazidishia huda, kwa maana tunawazidishia wao iman na tunawazidishia wao ilmu na tunawazidishia wao uoni katika dini. Wanakuwa na ilmu, wanakuwa na basira, uoni katika dini. Kwa hivyo kadiri mtu anapofanyia kazi ile ilmu aliyokuwa nayo na akaongoka kwa ilmu hiyo, ndivyo kadiri Allah tabaraka wa taala anavyomzidishia yeye ilmu, na ndivyo kadiri Allah tabaraka wa taala anavyowanufaisha watu wengine kupitia yeye kwa hiyo ilmu ambayo amejifunza. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala pia akasema, ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlil azim. Enyi ambao wameamini, ikiwa mtamcha Allah tabaraka wa taala, yaj'al lakum furqana, Allah atawajalieni nyinyi furqan. Si hivyo, wayukaffir ankum sayiatikum, na atakufutieni madhambi yenu, wayaghfir lakum, na atakusameheni madhambi yenu, wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadhila zilizokuwa kubwa kabisa. Al-Furqan ni nini? Furqan, walioamini wakimcha Allah, Allah atawajalia furqan. Al-Imam Muhammad ibn Ishaq rahimahullahu ta'ala anasema, yaj'al lakum furqana ay faslan baina al-haqqi wal batil, Allah atakujalia ni kipambanuzi cha kupambanua baina ya haki na batil. Mtu akimcha Allah tabaraka wa taala, Allah atamjalia furqan, kipambanuzi cha kupambanua baina ya haki na batil. Takuwa anajua hii ni haki, ashikamane nayo. Mtu atakuwa afahamu hii ni batil, aachane nayo. Sharti amche Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo linatakikana watu wakafanyia kazi zile ilmu ambazo wanajifunza, zile ilmu ambazo wamezifahamu wakazifanyia kazi, ni jambo ambalo linatatikanwa, kwa sababu kila mtu anapozidi Katika kufanyia kazi kile ambacho wamejifunza, basi ndivyo ambavyo Allah tabaraka wa taala anavyozidi kumzidishia yeye ilmu na anavyozidi kuwanufaisha watu wengine kupitia yeye kwa hiko ambacho wamejifunza. Na jambo lingine muhimu la kufahamu ya kwamba hii mioyo hii tuliyokuwa nayo ndiyo vyombo vya kubebea ilmu. Mioyo tuliyokuwa nayo ndiyo vyombo vya kubebea ilmu. Pindi moyo wa mtu utakapotengamaa na kuwa vizuri moyo wake, ndivyo kadiri elimu inavyobakia kwenye moyo wake. Na kila ambapo moyo wa mtu unapokuwa ni wenye kuharibika, basi yafahamu ya kwamba ndivyo ilmu pia inavyozidi kuharibika na kutoweka kwenye moyo wake. Allah tabaraka wa taala anasema, saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq, na tutaziondosha aya zetu kwa wale ambao wanafanya kiburi katika ardhi pasi na haki. Al-Imam Sufyan bin Uyayna rahimahullahu ta'ala katika kufasiri aya hii anasema, anzi'u anhum fahma al-Qur'an wa asrifuhum an ayati, nitaondosha kutoka kwao kuifahamu Qur'an. Mtu akiwa na moyo mbaya, moyo wake umejaza maovu, umefisidika, ni mtu wa vishonde na hasadi na madhambi, basi afahamu ilmu haikai kwa mtu wa hivyo. Allah tabaraka wa taala anaondosha kufahamu yeye Qur'ani na kuifahamu ilmu kwa mtu kama huyu. Kwa hivyo tujitizame katika nafsi zetu, kila ambapo unapata ugumu wewe katika kujifunza na dhidi ya kupata ilmu, ikague nafsi yako. Je, upo sawa sawa? Una mafungamano ya sawa sawa baina yako na Allah tabaraka wa taala? Je, una mafungamano ya sawa sawa baina yako na viumbe wenzio? Miamala yako ipoje? Waishi nao vipi? Itikadi yako ipoje? Dhana yako ipoje kwa Allah tabaraka wa taala? Wamdhania Allah dhana nzuri au dhana mbaya? Na asilimia kubwa watu wakiwa na matatizo huwa wanamdhania Allah dhana mbaya. Hapo tena ndiyo ilmu ataika pembeni, kama alikuwa ni shekhe, ushekhe aika pembeni. Nini? Amefikwa na majanga, kasibiwa, katahiniwa, moyo umeharibika, umefisidika. Au nakuta mtu dhana yake inakuwa mbovu, adai ya kwamba amtegemea Allah, nasoma ninamtegemea Allah, nataraji Allah atanijalia mimi nikuwa ni mwenye kuidiriki ilmu. Hapo hapo, hivi kweli mimi na bichwa hili mimi? Hapana. Hapo hapo, hivi kweli mimi na bichwa hili? Hapo hapo, lakini basi bwana, mwachie Allah inshallah. Hili jambo limekaaje hapo? Anamdhania Allah vibaya huyo. Kwa hivyo mtu autengamaze moyo wake, autengeneze, bali Maradhi ya moyo, maradhi ya moyo yanakuwa ni yenye kunyima ilmu, kama vile riaa, kujionesha, koja ninywe hizi mutuni hizi ili nami nionekane nimo. Nani kahifadhi riadhu? Nani kahifadhi sijui yumo, aonesha watu. Unajua kijijini kwetu kuna vijana wamerudi wanasumbua hao, ngoja nami nikasome. Safari aenda kusoma kwa sababu kuna vijana wasumbua. Pale msikitini kwetu kuna kijana atangulizwa huyo kwa sababu kahifadhi. Wallahi ngoja nami nijipinde sasa hivi. Hilo si jambo la sawa. Maradhi ya moyo kama vile unafiki, unafiki wa kiitikadi na unafiki wa kimatendo pia. Tukawa anafanya matendo ya wanafiki, sema urongo, sengenyaji tu, swala zake za kuwinda, za kuvizia na masala kama hayo. Moyo umeharibika, basi yafahamu tabia hizi na maradhi haya ya moyo ni yenye kunyima ilmu. Hasadi, chuki. Kwa nini fulani yeye atangulizwa? Nani yule si chawa tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yupo karibu na mwalimu fulani. Chawa tu yule, asumbui. Hasad, kiburi, kujiona hakuna kama mimi hapa. Sisi ndio watu wenye jambo letu, nahnu ahlu sha'n, si ndio watu wenye jambo letu. Ukija hapa wewe ulizia fulani tu. Vijana wanasemaje? Miko ntawa pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu amehifadhi sana, ajiona. Sasa fahamu ya kwamba maradhi haya ya moyo, kujiona, chuki, ghadhabu, kukasirika kasirika, mkasirikia fulani, chuki kwa fulani, husda, hizi ni tabia ambazo zinafanya mtu anyimwe ilmu, au kama akiwa nayo ilmu haimsaidii, na wala anashindwa pia kuwasaidia wengine kwa sababu ya maradhi ya moyo kama haya. Kwa hivyo linalopatikana kwamba watu wazifanyie jitihada nafsi zao, wapambane na nafsi zao kuhusiana na mambo kama haya, tabia kama hizi mbovu kabisa, chuki nini, umchukia fulani kwa sababu Allah amempa ziada katika ilmu. Kwa hivyo moyo ni chombo cha kubebea ilmu. Pindi unapofisidika moyo, basi pia na elimu inaharibika. Lakini pia moyo ukitengamaa sawa, manake na ilmu inakuwa ni yenye kubakia kwa mtu huyu. Lakini jambo lingine muhimu la kulichunga ni kwamba tufahamu hii njia ya kusoma na kujifunza ni njia ndefu, na ni njia ambayo ina mashakil mengi, ina uzito, na wala hawasomi isipokuwa wale ambao Allah tabaraka wa taala amewachagua. Na ukijiona wasoma, wajitahidi kwa kuhudhuria darasa, semina mbalimbali, mihadhara, Fahamu Allah tabaraka taala amekuchagua si kwa ujanja wako, bali linalotakiwa ni kumuomba sana Allah tabaraka wa taala akudumishe katika hili. Sisi tuwafahamu baadhi ya ndugu zetu ambao tulikuwa nao katika dawa, walikuwa mbele mbele kabisa, lakini hivi leo ukiulizia hali zao, hali zao ni mbaya. Hawajua kwa majina hasa fulani na fulani na fulani, hali zao ni mbaya. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala ametuchagua au amekuchagua wewe na mwingine kutokana na jambo hili. Kwa hivyo si kwa ujanja wako, sitaki mchezo kabisa mimi. Muda wa darasa mimi darasa, mambo yangu hivi, moja ni moja, moja sio mbili. Fahamu si kwa ujanja wako, bali walikuwepo watu wakijitahidi hasa darasani, watu wakasogezwa karibu na waalimu na mashehe, lakini wamepotea, hali zao mbaya. Tuyupo tuna dunia huko nini, kilichohifadhiwa hakipo. Bali leo hii ukimpelekea hata hiyo Qawaidul Arba amwaga mate, takuletea tarjama hizo za wahenga. Kwa tarjama za wahenga hizo balaa. Kwa hivyo njia hii ya ilmu ni njia ngumu, ndio maana kuna maneno husemwa, laula mashaqqatul ilmi lasara jami'u nnasi ulama, lau si uzito wa ilmu na ugumu wake na yale mazito yanayopatikana kwenye ilmu, basi watu wote wangekuwa wanachuoni, wote wangekuwa na ilmu. Na jambo lingine muhimu hapa tufahamu ya kwamba ilmu ya dini hii, ilmu ya kisheria, si kama ilmu nyingine. Elimu hii haina short course. Niende pale Markazul Imam Shaukani miezi mitatu pale, nikikaa pale miezi mitatu pale takuwa barabara. Hakuna kitu hiki. Short course zako peleka VETA huko wapi? Kienda pale unesi wangu miezi 6 pale nishakuwa nesi, huko sawa. Asomee unesi wako miezi 6. Kuna udereva pale wa kozi ya mwezi mmoja, yalla nenda. Kushona sijui wiki 2, hiyo ipo hiyo. Lakini kusoma hapana. Kusoma kunahitaji muda urefuki na mashakili. Ukiamua kusoma we fahamu kwanza hela itakupitia kushoto, utakuwa huna hela we. Wakati watu wakipata hela afikiria akaongeze kanzu ya Alharamaini si nini, wao afikiria kitabu fulani sina kanzu, ai mbili mbili zinanitosha hizi, au akaongeze kitabu. Mtu akipata hela afikiria sasa, ehe, leo ndo nimepata hapa nikalumbue. Yasema kulumbua huko, kafunge mtale, ingie mgahawa fulani pale nile. Wewe wasema sina kitu kadhaa katika ilmu, hela yangu hii ngoja nifunge safari niende kwa fulani akanisomeshe. Ukiamua kusoma wewe jua tu njaa rafiki yako, yaani njaa ni rafiki yako mzuri sana ambaye utakuwa unasuhubiana naye mara kwa mara. Fajusumu ahli alilmi ghairu siman, viwiliwili vya watu wa ilmu, tawaona watu wa ilmu Kuta mtu bigi hilo, mtu anasoma hapana. Watu wa ilmu, ukiamua kusoma sheikh, lazima uwe moja kama sio saba. Wewe jua tu, yani njaa ni rafiki yako mzuri tu. Kula vizuri, rudi likizo, takula vizuri. Bali kuna muda wasahau kula, bali kuna muda watamani kula lakini huna muda wa kula. Kwa hiyo kuna mazito mengi kama hayo ambayo yanapatikana katika ilmu. Lakini jambo lingine kabisa ni kuhusiana kutokana na kutumia wakati vizuri. Kutumia wakati vizuri. Mtu kuwa bahili na wakati wake aliokuwa nao, awe ni bahili katika wakati wake, asiutumie wakati wake katika kupoteza tu katika mambo yasiyo na faida. Nakuta leo hii kuna mtu salafi aweza kukaa masaa mawili kwenye kasusu wakanywa, masaa haya mawili, piga vikombe vya kasusu, leta ngumu, leta laini, anapiga. Kimaliza leta kahawa, ongeza tangawizi, weka na asali. Masaa mawili yupo kijiweni, ila nusu saa yake kuitumia kusoma hawezi. Bali ukimwambia kuhusiana na swala la kusoma, ukampa nasaha, anakupa majibu fulani hivi, niombee dua she. Jibu lake niombee dua she, niombee dua. Sio kama unajua, inshallah niombee dua she. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Neema za aina mbili, watu wengi wamepunjwa kuhusiana na hizo neema mbili. Watu wengi wamepunjwa neema hizo mbili, neema ya afya, siha njema, na neema ya wakati. Kwa maana mtu akautumia wakati wake katika mambo yenye kumnufaisha katika akhera yake, katika dini yake. Watu wengi wamenyimwa hapa. Lakini mtu anaweza kutumia wakati wake katika kuitengeneza dunia yake vizuri kabisa, kaweka ratiba zake vizuri. 12 hayupo, kashatoka, pangilia vizuri kabisa, saa 1 nitakuwa sehemu kadha, tasimamia jambo kadha na mradi wangu kadha. Bali yaona pia hata kuweka mtu kana kwamba apigwa hivi, yupo mbele mbele kabisa kwenye jambo hili, lakini kusoma hapana. Sasa swali la msingi linakuja, Allah tabaraka wa taala ametuumba kwa ajili ya kumwabudia yeye. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha namna ya kumwabudia Allah tabaraka wa taala. Vipi utaweza kumwabudu Allah kama alivyoamrisha? Na vipi utaweza kumwabudia Allah kama alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kama husomi? Hilo ndo swali la msingi. Allah ameamrisha tumwabudie, ametuumba sisi kwa ajili ya kumpwekesha yeye kwenye ibada. Mtume sallallahu alayhi wasallam amefundisha namna ya kumwabudia Allah. Wewe husomi, vipi utaweza kumwabudia Allah kama alivyoamrisha? Na vipi utaweza kumwabudia Allah kama alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam? Jawabu, haiwezekani. Maana yake Uislamu wako unalegalega, ndo maana yake, kwa sababu hutaweza kumwabudia Allah kama alivyoamrisha, na hutaweza kumwabudia Allah kama alivyofundisha Mtume. Utawezaje na wewe husomi? Allah asema tusimamishe swala, aqimis swala, simamisheni swala au simamisha swala. Mtume asema sallu kama raaitumuni usalli. Wewe hutaki kusoma haya, utatekeleza vipi amri ya Allah na utatekeleza vipi mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Afu kitoka hapo mtu huyu sasa humwambii kitu. Unajua sisi ndo wandewa kwenye dawa tangu 2006 huko. Wewe ulikuwa wapi 2006? Sisi tumo kwenye hii dawa. Sawa. Kaida Nurania darasa ya 16. Soma mate, kitabu cha Roa Mate, karatasi za Tepeta. Unajua sisi tumesoma zamani. Moja hiyo. Pili, unajua macho pia imeshatangulia akhera, kwamba hausomesheki. Na wahusia sambamba na kuhusia nafsi yangu kutumia wakati vizuri. Hasa hasa nikizungumza jambo hili huwa napenda kuwalenga vijana kwanza. Umri huu tuliokuwa nao ni umri wa sisi kuutumia sana kusoma na kuhifadhi. Ndio umri huu. Huu umri tuliokuwa nao, wajiona wewe waweza kufanya chochote kwa sababu ya ujana, waweza kwenda hapa na kule, waweza kufanya kadha na kadha. Huu umri huu tuliokuwa nao, huu rika hili ndio rika la kujipinda katika kusoma kabisa. Kuna umri ukifikia wewe utakuwa unashindwa, utashindwa moja kwa umri, utashindwa mbili pia kwa aibu. Mimi nikakae nisome tena sasa na nani asomesha basi? Abu Khaytham ana miaka mingapi? 15. Allahu Akbar. Ngoja niswali tu basi. Hiyo moja. Lakini pili, maneno haya yanawaelekea wale wenye umri mkubwa pia, hawajachelewa, bado wana nafasi. Bali baadhi ya maswahaba wamesilimu wakiwa na umri mkubwa, wakiwa na umri mkubwa, wengine wazee, lakini utajo wao leo hii tukiwataja, tuwataja vizuri, tuwataja kwa wema. Kwa hivyo hawajachelewa pia nao. Inaona niweke hapo nukta kwa pale ambapo tumepatia, basi kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Kwa pale ambapo tumeteleza, basi kutokana na uchache wetu wa ilmu. Na sisi sio tukaa hapa ni mashekhe, hapana, ni wanafunzi wenzenu kama nyinyi, ni kule tu kusaidiana majukumu katika baadhi ya sehemu. Allahu tabaraka wa taala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.